Wapenzi watazamaji, tuna haki sisi kupitia dini yetu hii takatifu na safi isiyopenda ushirikina kukuelezeni kipi kinafanyika kuhusiana na mpangilio wa dua. Tunachoamini sisi, addu'a huwa al-ibada, maombi ndiyo ibada, na kila maombi Mtume sallallahu alaihi wasallama ametupa utaratibu wake, na wanawachuoni pia wametufafanulia. Inatakiwa sisi tukifanya kitu tufanye kwa mnasaba wa salafu salih, tusitumie akili zetu. Waja wema waliopita wao ndo walitupikia na wakatupakulia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Miongoni mwa dua kuna dua moja ambayo ni ilaji, ni arruqya shar'iyya. Hapa sisi tunafanya ruqya. Baadhi ya watu kwa suu tafahum au suu faham, pengine wataona jambo la ruqya ni jambo la ushirikina, lakini hili ni jambo la kujitapa na kujifakharisha kwamba Mwenyezi Mungu sasa hivi ataokoa jamii nyingi isikimbilie kwenye ushirikina. Hii ni senta yetu ambayo inafanya dua takatifu, ambazo dua hizi mpaka kwenye vitabu vya wanazuoni zimewekwa, kwenye interneti zimewekwa na kaifia yake. Sehemu hii hapa ni sehemu tahara. Nitaje sharti chache za msoma ruqya na msomewa ruqya kabla ya kupatwa na baada ya kupatwa na hali iliyomsababisha kusomewa. Lakini nitaje na sharti chache za area, za eneo. Eneo ambalo itakiwa lifanyiwe ruqya ya sharia, eneo hilo itakiwa lijae uungu. Kwanza lisiwe na masanamu ya viumbe hai, siwe kuna picha ukutani. Eneo letu hili halina picha ya jinsia yoyote, lakini eneo la ruqya liwe eneo chini ya kujawahi kufundikwa kitu chochote kwa itikadi ya ulinzi kama kichwa cha kondoo kwa njia za kishirikina. Sehemu hii ni nyumba tahara sana, haina mambo hayo. Lakini sehemu ya ruqya isiwe na matalasim, mairizi yametundikwa kwa itikadi kwamba ni ulinzi. Kwa hiyo eneo hili kwanza limesalimika na mazingira hayo. Jambo la pili, tuje masharti ya msoma ruqya. Msoma ruqya sharti awe ni mwenye kudumu na udhu muda wote. Na sisi sifa yetu kubwa tunakanyana sana kwamba silaha yetu kubwa sisi al-udhu. Al-udhu huwa al-musamma. Udhu ni jina linalotajika wewe kukuruhusu kufanya ibada na kukuondoa na hadathi ndogo. Muda wote mara nyingi tuna udhu, hata mimi hapa nilipo nina udhu, na nia yangu njema wote hawa wana udhu. Kubaki na udhu ni jambo la kheri sana. Lakini mtu anayetakiwa kufanya ruqya itakiwa awe na sifa za uchaji Mungu, awe taqi, awe mwema, asiwe mwenye kuyakumbatia maasi wala kuyasimulia, lakini awe mtu wa sunna. Nikitizama hapa sunna ziko nyingi, lakini miongoni mwa sunna mavazi. Naona baadhi yetu hapa wamevaa vilemba, kilemba kina daraja karibia 70, lakini kuna mtu wa sunna wa siku mbili. Hapa nikitizama hakuna mtu aloshambulia ndevu zake, ndevu zimo, hiyo nayo ni sunna kubwa muakkada. Wameweka ni kuonesha kwamba ndo maisha ya sunna. Lakini jambo la pili, hata wengi wamevaa mavazi meupe. Hata mimi nimevaa kanzu nyeupe kwa sababu leo ni Ijumaa, ni sunna. Nimevaa kilemba, nimeweka wanja, nimepiga mswaki, naam, na sunna zote za Ijumaa. Unaona mambo yalivyokuwa mazuri. Hizi ni baadhi ya sharti za mfanya ruqya. Kwa hiyo sisi mtaji wetu sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtaji wetu sisi tunapenda kujiweka mbali na shirk ili Allah atusaidie. Kwa sababu mtu anayekuja akisema Shekhe Uthman niombee Mungu, namwambia inni la ashfi ahadan innama yashfi Allahu ta'ala, in amanta billahi ta'ala da'awtu Allaha an yashfi'aka. Mimi sina pozo, mimi ni sababu, mponyeshaji ni Allah. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mtengeneze uungu, kwamba kinachokusumbua katika kesi za majini, huyu mnyama, mimi na wewe tusaidiane, tumshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atakupa shifa. Kwa hiyo hii ni tiba nzuri sana na ni tiba ambayo inaleta manufaa makubwa, na sisi hatuna uwezo wa kujinasibu kwamba tuna makarama kama watu baadhi wanavyosema, mambo ni kun fayakun. La, sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Tunachojigamba nacho kwamba tukizidi kukamilisha utaratibu vizuri na sunna, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha shetani, na hivyo ndio ilivyo. Wasomewa ruqya wana mambo mengi na masharti yao, ambayo sababu na lengo la ruqya, yule anayekuja kufanyiwa ruqya atoke levo ya chini kiucha Mungu aelekee levo ya juu. Kwa hiyo atapewa masharti ambayo yatamtia ndani ya ibada zaidi. Lazima wafafanuliwe vipengele hivyo kabla hawajaingia katika dua hii ya ruqya. Upande wa pili, anapokuja mfano binti kama hivi kuja kufanyiwa ruqya, kama amekuja na mume wake, kama amekuja na ahali yake, basi inapendeza yule ahali yake amkamate yeye kichwa, alafu sisi tusome ruqya, kwa sababu msoma ruqya anatakiwa amsomee mgonjwa kwenye sikio lake na sauti ipande juu, kisha iwe sauti tamu na asiwe anaikosea kosea hiyo Qur'an. Amtegemee Mwenyezi Mungu, alete sauti nzuri, alafu pia vile vile amfanyie da'wa shetani ya kidhihiri, na kuna baadhi ya mambo kadha wa kadha. Lakini kama mwenye ahli yake hayupo na dharura ya maradhi ndo hiyo, na watu kuto kuamua ili jambo, maanake ili jambo itakiwa uvunje shughuli. Almashghul la yushghal, shughuli huvunjwa na shughuli. Uvunje shughuli, uamue jambo hili, kwa sababu watu hatujaamua kuingia kesh naqdan. Ndo unasikia hizo kero, watu wameenda kanisani wanaenda kuombewa. Sema tu mimi sina ila za kuwataja watu kwa majina, maana nikianza kuwataja wachungaji basi unavyojua waandishi ndio itakuwa status yenyewe hiyo, na Sheikh Uthmani mwenyewe muoga kushambuliwa kama nini. Lakini mshawajua wanajaza hivi Waislamu. Kigezo, tukienda kule kwa ruqya tutatozwa pesa. Aya, huko mnakoenda ni bure, na ukienda huko usichajiwe senti tano nyekundu. Ilewe kwa Muislamu, akienda yule bwana akikurtadisha yeye kwake ni status tosha, unamkosea Mola wako. Na mimi nijifakhiri, naongea kwa nia nzuri na kwa nia njema. Nishawahi kuwaombea watu wengi sana hata kabla sijaamua haya mambo ya ruqya, ambao ni Wakristo na mpaka leo wanakuja na si wanangi, waendelee kuja, ila wananipa mambo matamu sana. Wananiambia wallahi, ndo nasema sitaji watu, lakini nikiwataja mtashangaa. Ambia shekhe, mimi nimeenda kwa mchungaji fulani, mchungaji fulani, nadondoka tu sijapona. Kwa hiyo ashamaliza wachungaji wote hawajapona. Hii issue hii anayetia taufiki ni Allah. Alafu walivyokuja kwangu mimi wakapona, sio kwa sababu ya dhatia ya Uthman. Walivyokuja kufuata tiba hii ya kidini ya Kiislamu, Allah aliwaopoa na wakanishukuru sana. Nikamwambia mimi na wewe tumshukuru Allah. Lakini pia dada yetu mmoja alikuja akiwa ananililia, ambia shekhe, nishakufuru, nimeenda kwa mchungaji fulani fulani, nimeombewa na sijapona. Kwa hiyo hivi sasa nitiwe maji. Anajua kusilimu ni ile kutiwa maji, nitiwe maji afu niombee Mungu mambo yaishi. Sasa hili jambo lazima tulielekeze zilivyo.
Sasa Waislamu walivyokuwa na nongwa, akiona hapa mashekhe wanasoma, utaona kwenye komenti yake atasema washirikina hao, lakini hapo hapo asema wapiga pesa hao, lakini hapo hapo asema sasa mpaka umshike kichwa, na wakati hao sio kushikwa kichwa, wanaenda kukumbatiwa kabisa huko. Na kuna mengine mengi. Acha huko kwenye miko mingine ya dini zingine, njoo kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji nao itakiwa walete toba, kwa sababu wanapata faida mbili za hasara. Faida ya mwanzo, wanakula hela sana za kina mama, kwa sababu ndo wateja wao wakubwa. Lakini jambo la pili, wanakula hasara sana kwa kuwazini kina mama wengi, hasa wale wenye pesa. Nikutana na mama mmoja anakuja ambia, shekhe, nimeenda nimepigishwa milioni 5, alafu mimi huyo mganga namzaa akanifanyia machafu haya. Mama, mpaka unafanya, naona tu kanibabaisha tu. Haujababaishwa, si umeingia kwenye timing zake. Alafu akanichanja hapa, akanipaka dawa, afu akalisha nyamba mbichi, nikala nyama nitaka kutapika pia, we meza hii nyama. Basi nilivyomeza akanambia nishakulisha uchawi, ninavyokuambia ustadhi hapa muda wote najisikia roho mbaya, nataka hata binti yangu nimuue tu. Nikamwambia unaona sasa ushapewa mambo ya sihiri. Na huyu mama huyu mimi nilishawahi kumfanyia dua. Nikamwambia haya, kilichokutoa hapa ukaenda huko nini we mama wewe? Ambia basi ni ibilisi tu ulinifanyia dua, biashara zangu zinaenda vizuri, ukamwombea mwanangu. Sasa nina shoga yangu, shetani wa mtu ni mtu, kila saa ananing'ang'ania, we twende kwa yule mganga nakwambia. Sasa nina matatizo gani shoga, mbona mimi nishaombewa dua na shema, we twende. Kumbe yule shoga yake ashaongea na yule mganga kwamba nitaleta kichwa hichi kichomoe hata milioni 10, na mama ana uwezo wake asafiri kwenda China. Alisikitika sana akasema, mimi na utu uzima, lakini nasema sisi wanawake hatuna akili. Kwa nini nikusaliti hata nisikuulize? Ni dhambi, ndio maana nikaenda. Kwa hiyo nimeenda kupigwa hela. Sasa baba niende polisi. Nikamwambia uende polisi kufanya nini? Umejipeleka mwenyewe huko. Kwa pesa imeondoka, machafu. Sasa ananililia mimi, ananiuliza shekhe, sijapata ukimwi. Nikamwambia nitajuaje sasa mimi? Nitajuaje mimi? Pesa zinaondoka na machafu unafanyiwa na unadhulumiwa, faida yake ni nini? Njoo upate tiba ya haki, na hii tiba ya sharia haiishii hapa hapa. Si hapa kwetu, kuna sehemu nyingi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wanafanya tiba za ruqya. Nimshukuru ndugu yangu mmoja, naweza nikataja sehemu anaotoka, lakini haina haja. Ni mwanachuoni wa kisunna, Ansari Sunnati Muhammadia. Kwa kweli alikuja katika senta yetu hii akasema, nilikuja tu nikutizame kwa sababu nimezunguka sehemu kibao. Sasa unajua mtu akifaishi kutapatapa, ambia shekhe yule mtu wa bidaa bidaa ndo watu wenyewe maulidi, lakini anafanya tiba. Lakini nilivyokuja kuona naona mashallah mnafanya kwa sharia. Hata nami nimesoma, lakini nimeshindwa kumuopoa mke wangu, kila mmoja na mambo yake. Hembu hivi mara Allah akabariki akapona. Wanakuja wengi tu wasema tunaitana akhui alakh, kishasikia alakh ndo wenyewe hao. Alakhi, tumekuja hapa takapate dua kidogo, wanakubali. Kwa hiyo hakuna ushirikina. Sasa hapa itasoma Qur'ani ya ruqya, muone mfano wa ruqya. Lakini kuna nchi ambayo makari wapo, lakini raia wa kule wanasema wengi hawadili sana na jambo hili. Tunaomba watu wa nchi hiyo wafunge safari, inshallah wana mashukio mazuri, wana makazi mazuri, waje wapate dua. Na hii ni nchi ya Rwanda. Kwa kweli Rwanda, Burundi na Kongo, hata mimi mwenyewe nawaogopa kwa sababu nchi hizo kwanza watu wanahusudiana hatari, kuna majini, kuna wanga hatari, na kila anayekujaga hapa amepachikwa jini 100, jini 50, habari yake nzito. Na nikisema hivi watu wa Rwanda ni mashahidi, kila waliokujaga kwa Sheikh Othman Michael anaona mpaka Sheikh Othman Michael mwenyewe ana hema, na Mombasa pia. Kwa hiyo watu hao waje tupambane nao. Lakini na hapo Marekani kuna ndugu zetu hawa Wanafanyiwa husda sana. Wazigua wanaoishi Marekani hapo bwana, wanafanyiwa husda pamoja na Canada, wafunge safari waje hapa. Lakini pia na Omani njoeni, na kuna nchi moja sihitaji, kama ni nchi yako shauri yako, nchi hiyo sihitaji. Hizi husda ziko 99%. Sasa hizi ziko 100%, 99% zote zipo kwenye nchi hiyo nsoitaja. Hiyo 1% ndio inazunguka duniani, afu ikienda muda wa kulala inaenda kulala katika nchi hiyo. Watu wamehusudika hatari, wanarogezeana hatari. Mkombozi wetu ni kitabu cha Qur'ani Al-Karim. Maustadhi, tutieni nia, tuanze kusoma dua na watizamaji waone dua zinasomwa hivi. Watatia nia hawa au washatia nia, washaka ndani ya udhu, wanafanyiwa dua. Utauliza, mbona ni wanawake siwaoni wanaume kusomewa? Takujibu kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza, wanawake wanaumwa zaidi, hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wako ndani ya stara, tunahifadhi zile sura zao ili mtu asioneke kumbe yule naye alikuwa na majini. Baadhi ya watu haipendezi kuwafunua watu sura zao kwa sababu maradhi ni siri. Kwa hiyo hata hawa wameitwa kwa dharura kufikisha ujumbe kwamba dua inafanywa hivi. Kwa hiyo mgonjwa asiogope kuja. Kuna baadhi ya wagonjwa wasema, shekhe, sirekodiwi. Hapa hakuna kurekodiwa. Maradhi yako ni siri yako wewe na Sheikh Othman. Tena ukimhadithia Sheikh Othman hata kijana wake hajui. Maradhi ndio yanavyotaka hivyo. Kwa hiyo njoeni mpate ruqya, alafu mtastiriwa, mtapona tena kwa gharama nafuu ambazo utazimudu, ndugu yangu mpenzi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Twende. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mshike mshike. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la rayba fihi
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر ما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Huo ni mfano wa qari ambao tunashirikiana watu ambao nyoyo zao ni safi, ni watu ambao wanampenda Mola wao, wanapenda suna zao, lakini ni watu ambao wametabahar pia kuijua dini ya Kiislamu na ile elimu ya ruqya, na kila mmoja ana sauti nzuri ya ruqya, na kama nitamruhusu mmoja baada ya mwingine basi itakuwa ni kheri. Maukhta mnaruhusiwa sasa mkapumzike. Maukhta hawa tulionesha kwa mfano kwamba ukija utafanyiwa tiba katika sura hiyo, mkapumzike, ruhusa. Ukija utafanyiwa tiba yako kwa mfumo huo. Katika kituo chetu kila siku tupo, kila siku tupo, hatuna mapumziko sie. Na usiku ni tabia yetu kusimama kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hilo, muda wetu wa dua ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2 usiku. Watu wa jinsia zote tunawapokea. Zinapatikana dawa mbalimbali za kisunna au za kiasili, lakini pia na dawa na mafuta mbalimbali ambayo yamechanganywa. Kwa hakika ni miti ambayo ina athari kwa mashetani na kubatilisha uchawi. Lakini sambamba na hivyo pia tunafanya hivyo visomo. Tunaomba dua kwa watu ambao wana mishkel katika maisha, misukosuko na majanga, kesi na baraka. Dua hizo zipo, naam, ni kumwomba Allah na ni ibada. Lakini pia ruqya kama hizo zinaendelea hapa bila kimeme. Na kwa kweli mtu akija hapa, mara nyingine mtu mmoja anasomewa na watu wawili, mtu mmoja, mmoja kakaa huku, mwingine kakaa huku, bila kuumiza masikio yake. Kwa hiyo hapa mtu akishafika hapa, hakuna ile kwamba mtu anazungukwa au watu wamejazana hivi kisha wanazungukwa, la. Isipokuwa hapa mtu akija anasomewa mmoja mmoja, anasomewa mtu peke yake, hakuna kushare tiba yake na mwingine, usoma maradhi ni siri ya mtu. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye ni kiongozi, ni msanii, make kama baadhi ya wasanii wakijaga hupata tabu kujifunikiza. Kwanza sisi hapa tumeweka marufuku, hamna mtu kupigwa picha. Kwa hiyo wale waliokuwa wasanii waje, ataishia hapa hapa. Haruhusiwi mtu hata chumba cha shekhe kuongea na simu, pengine akampiga picha. Mtu hapendi. Sasa ndo nije kwa matatizo ndo nitangazwe dunia nzima, hii si sawa. Kwa hiyo mazingira yako vizuri, utakuja utafanyiwa dua kwa peke yako mpaka utaridhika, na inshallah vile utakavyokuja sivyo utakavyoondoka. Kwa hiyo ni fahari kubwa tupate maombi, ila sisi dini yetu inaturuhusu, dini yetu haina uchoyo. Wale ambao si wa dini hii kwa dunia yao kuwaombea Mungu mambo yao yakaenda sawa, hakuna neno. Kwa hiyo wale ambao si wa dini hii tunawahitaji waje, alafu tunawaambia la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana kwenye dini. Hawatolazimishwa kusilimu, wapende wenyewe, na wakipenda tunawakaribisha sana. Sisi tunachotaka neema iliyokuwepo ndani ya Uislamu, almuslimu manfaa, Muislamu ni manufaa, hata yantafia aqwaman, mpaka watu wanufaike na wewe bwana, watu wanufaike na wewe. Sisi hatutaki mtu ni mgonjwa na sisi kumwopoa tunaweza. Nisisonge sana, namba zetu zinapita, nasi tupo Tanzania, Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wote fungeni safari, msisubiri tukufuate hapo mlipo. La mwisho nsisahau, makenshali sahau. Kuna mtu mwingine akiona media kama hizi anasema jambo hili limerushwa dunia nzima, sasa hapo patakuwa pana foleni kubwa sana. Namshukuru Mungu, si ujanja wangu, lakini kichwa cha Sheikh Michael Au Othman Michael tokea zamani nilisha programu mambo, kwa sababu hii tiba nilikuwa nafanya peke yangu. Kwa hiyo nimejitahidi nifanye mambo kwa siku moja, siku ile ile mtu awe amepona, siku ya pili anapewa kinga tu ya kisheria. Kwa hiyo kupitia taratibu hii watu wanapata maslahi yafuatayo. Kwanza, akija muda wake wa kazi haudhuriwi. Yaani kuja tiba kwa shekhe ni siku 2 tu, unatumia dawa siku 7 mfululizo. Imetokea dharura ni siku 3. Lakini hapa hakuna ile taratibu kwamba ukija hapa utapigiwa kwanza Allahu ya Allahu, utapewa maji kwanza. Hapana. Ruqya bwana, unasomewa kabla haijaisha, unatapika au hamuonagi wakitapika hapa, unapandisha hapo hapo la kurupushwa hapo hapo, mpaka ukirudi kwa shekhe unasema hapa najiona niko sawa. Sasa hili tunafanya mambo karibia 7 kwa siku moja, sijui hasadi, sijui fukizo. Basi hii inakusaidia wewe na sisi, shughuli zako hazitochelewa, na ni dakika 45 tu, ushakuja ushaondoka. Kesho ukija unamaliza, unatumia dawa wiki nzima kwa ajili ya kinga, na hizo wiki siku ya 7 umekaa vizuri, haina haja ya kurudi. Lakini ukija hapa tukawa hatujafanya juhudi ukapona siku hiyo hiyo, kesho utakuja, kesho kutwa utakuja, mtondogoo utakuja, baada ya mwezi hapa patakuwa hapatoshi watu walivyojaa. Umma wote huu ukishatukusanyikia tiba sahihi tutashindwa. Utakuta kama mahospitali kama Muhimbili, Amana, watu kibao, lakini na madokta wengi, lakini bado mtu anapewa promise, kwa sababu mtu anaweza akaenda anapewa tarehe, kwa sababu wote hawawezi kuhudumikiwa, ni wengi sana. Je, ishu hii ya majini na majini kuwakusanya watu sehemu moja pia ni hatari, mara nyingine wanapigana, wanaumizana. Kwa hiyo pia ile kusema nikija watu wamesongamana, hilo halipo. Na ndio maana wanaume wengi wanaugua majini, si kwamba hawataki kwenda kusomewa ruqya, wanaogopa wakifika kule wanawake kibao, wakifika kule wanawake wengi. Sasa na mimi ndo niingie hapo na wanawake. Lakini hapa tulipo hapa pameandikwa ukutani wanaume. Unaona hapa pameandikwa wanaume, na wanaume ni upande huu na wanawake huku. Alhamdulillah, jengo letu ni kubwa, linafanya mambo yote. Kwa hiyo unakuta mtu tena ukija hapa hakuna kuwekwa, kwa sababu mtu hapa akiwekwa kwanza mimi nagomba au sigombagi Sheikh? Sasa huyo mtu mpaka sasa hivi, na ninachowaambia sisi tuwe watu wa mwanzo kuwa na good service, tuwe na huduma nzuri. Kwa hiyo mtu akija hapa huulizwa vipi hali yako, unaendeleaje, karibu kwa Sheikh, anaongozwa, anafurahi mwenyewe. Mara ngapi watu wenzangu na mie kutoka Marekani, maanake ndo wamestaarabika. Asema Sheikh, kuna mmoja alikuja ambaye Sheikh bwana, mashallah, wewe umekuwa shekhe wa kileo. Nikamwambia haya, niambie kwa nini? Akasema nimekuja hapo nimepokelewa vizuri. Hata juzi hapa kuna mama ametoa sadaka kwa vijana, anasema wamenisomea vizuri. Kuna binti kaja kanaambia ametoa mama kama 10,000, kuna vijana wamemsomea vizuri. Nikamwambia na wewe umefanya kosa. Hiyo pesa hiyo kwanza itakiwa uje uripoti kwa shekhe. Yuko mama ametoa zawadi, kasema nimpe fulani na fulani, itakiwa uripoti kwa shekhe na shekhe ataitoa lazima, lakini napenda kulinda pia nyoyo za vijana wangu na wanusuru wateja wetu na vijana na wanusuru. Yupo kijana wangu mmoja hata simtaji, alishikwa na mama mmoja mkono, mapenzi tu, twende wewe, maanake vijana hao wote. Sikiliza kitu kimoja Sheikh, hebu soma bismillah kwa madaha kidogo, kwa madaha kidogo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah tu hiyo,
بسم الله الرحمن الرحيم.
bismillah tu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Umeona vitu hivyo. Sasa nda mwenziwe. Sasa yule mama alivyokuja, wako vijana, akaingia kwa kundi moja akamkamata, nataka wewe ukansomee. Nikamwambia mama, hakuna utaratibu, kwanza usimshike, sitaki umfesi mtu. Huyu anaitwa Ustadhi Haji, huyu akisoma kama Abdurrahman Sudaisi, Shuraim.
Na mimi mwanangu nimemuita Shuraim. Embu piga kidogo kama Shuraim. Sikiliza vitu kidogo hivi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
Pia alikuja dada mmoja mashallah, Mwarabu kupendezewa, anaambia namtaka yule aliyosomea juzi nani? Alafu huyu ni ndugu yangu. Anasema namtaka huyu. Nikasema kesho nambadilishia mwingine. Sitaki wateja wafitinike na vijana wetu pia vile vile wasighurike. Hata juzi wenyewe ni mashahidi hapa. Nilikuwa nikizungumzia ikhlasi, wewe huja kuwepo. Bila shaka wamekuambia hizo habari. Nilifikisha darsa ya ikhlasi hapa. Sasa hawa vijana ni wazuri kweli kweli, zile sauti zao Mungu kawajalia, wanasoma vizuri, akiwemo na shekhe wao ndani yao. Bali kuna sehemu nyingine utakuta huyo kiongozi wa ruqya mwenyewe si msomi hasa, lakini ndo teacher wa ruqya. Sasa sijui unategemea itakuwa ruqya gani hapo. Sasa mambo haya lazima yajulikane, ndio yataleta nataij, yataleta matunda kisawasawa. Kwa hiyo kupitia jambo hili nitaka kusema tu kwamba hapa dua zipo, zinapatikana, zinaenda uzuri, hazina dua hizi kubahatisha. Hata wote hawa, kila anayekuja naangalia kwanza. Maana kuna wengine tumetoka mbali na wengine hapa kati tukajuana, sasa tuungane. Lakini mtu tunamwambia baba, hapa utaka tukusaidie kazi gani? Hapa msingi wetu sisi ni kusoma, wajua soma, lakini hata alifu ba ta tha hauna. Sasa tutakuwekaje sehemu ya ruqya hapa? Basi tunamtafutia kitengo chengine. Kwa hiyo mgonjwa huyu akanaambia, nimekuja hapo nimepokelewa vizuri, chini kule kuna wazee wanapokea watu kwa bashasha, kwa mapenzi. Na baada ya hapo nilivyopokelewa, nikaletwa ofisini kwako, nikawashiwa IC na nikawekewa udi, nilijiona niko peponi. Sasa hao vijana walivyonsomea Sheikh, walisomea vizuri utamu, ila kitu kimoja tu kilinikera, nikakisikiliza kwa makini. Kitu gani? Ambia Sheikh, niliingia ofisini kwako likikuta unakula chungwa, hujanikaribisha. Nikasema karimu wa Sheikh hajaniambia karibu. Sasa toba ya ilahi, kumbe nami alifunguliwa kimakosa, nilikuwa nakula, sipendi kula mbele ya watu. Sasa anaingia, mimi ndo nataka nifute mdomo nimalize haraka haraka kuzuga, ndio maana nikashindwa kumkaribisha. Lakini sema kama ndo hilo, yuko Norway, siku nyingine ukija inshallah tutakukirimu, ni vizuri sana, tutakukirimu ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo huduma zinaendelea, karibuni sana. Nisonge sana make na muhadhara. Na washukuru vijana wangu wanasaidia sana na ni wacha Mungu, mashallah, Allah wazidishie, na pia wanapata thawabu nyingi kwa sababu wanasimama kwenye khidma ya watu. Yani hawa unavyowaona kuna mamilioni ya watu wamepata afya kupitia wao. Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine pia na nyie mjue hii ni ibada na mnawekeza katika mizani yenu ya mema siku ya Kiyama na mtalipwa. Wamekuja watu hapa wanalia, wameondoka wanacheka. Wamekuja watu hapa wana nia ya kujiua, wameondoka wana amani. Wamekuja watu hapa hawana ndoa, Mungu kawapa ndoa. Wamekuja watu hapa hawana watoto, wamebarikiwa, wamepata watoto. Kuna kheri zaidi ya hii? Hakuna kheri zaidi ya hii. Tunakupendeni kwa ajili ya Allah. Karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.